Okay, asante sana wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Leo niseme tu ya kwamba hatuko studioni, gisi unavyoona mazingira yenyewe, hatuko studioni kabisa. Tulikuja kumfuata msanii sababu tulisema inaweza kuwa ni zambi, inaweza kuwa ni makosa msanii mkubwa ambaye Bukavu kwa sasa tunakuwa tunajigambia akuje Bukavu tushinde kuja muona, yeye inaweza kuwa ni zambi kabisa, ama sio Master B Shako
Ndio mkubwa kabisa. Si unajua hapa nyumbani na mara mingi sipiti kwenye vipindi mbalimbali kabisa, haingekuwa vizuri kurudia bila kukutana na batu kilo.
kabisa. Master B Shako, leo siku ya kwanza tunafanya interview ya live kabisa hivi. Kwa siku ya leo ningependa kidogo donc ungetupatia kidogo parce que watu wanakuwa na confusion entre Goma na Bukavu. Master B Shako ni wa wapi? Goma na Bukavu
Bo mimi kama vile tu wengi wanajua, bo kujiuliza ni kawaida, lakini mimi ni kijana wa Bukavu, nazaliwa pa Bukavu na komalia Bukavu. Maisha yangu mingi napitishia Bukavu, lakini kuna miaka karibuni 10 hivi nilitoka Bukavu naishi Goma, lakini wazazi na kila kitu ni Bukavu. Namaanisha mimi ni kijana wa Bukavu.
kabisa. Master B Shako ni tulikuwa penda tujue, wengine walikuwa wanasema ulikuwa rapper mbele, lakini uliwahi kubadili style, sijui kwa nini na style yenyewe inaitwaje?
Ndio hapo zamani, zamani kabisa tulikuwa nafanya mziki na bendi ilikuwa naitwa Wise Men, na shebote ndani tulikuwa baraper. Kulifika kipindi ambapo nilitafuta nifanye kitu tofauti na wengine, tofauti na kitu ya kawaida, nitafute style fulani ya kutumikisha, na ndo Mungu kanijalia kuingia katika style ambayo naendelea kuitembeza leo. Style yetu inaitwa Taekwondo Musical. Yeah.
Taekwondo musical ni kwa lugha gani?
Taekwondo Musical, si unajua taekwondo ni style moja hivi ya game fulani fulani. Alafu ile game tunaienda nao ndani ya mziki. Donc ni game ya washindi. Hawezi kuicheza taekwondo kama hauna kabisa nguvu ya kukache wengine vitu kama hiyo.
Master B Shako anaimba nyimbo za kuelimisha, nyimbo pia za kuonya government. Kwa nini Master B Shako hangeimba mapenzi lakini akajikuta anaonya? Nini kilimtokea kwenye maisha ili ajikute anakuwa anaonya watu?
Mboss, unajua kawaida kabisa mimi kila yote Mungu ananishushia inspiration fulani, ananipa kama vile maonyo, na hilo ni maonyo ya kuangalia kutafuta mabadiliko fulani fulani kwa watu. Kuimbia mapenzi sikuiona kabisa njia bora katika kazi yangu, sababu mapenzi watu wengi wanaimbia mapenzi na kila leo wanarudilia tu hiyo neno mapenzi. Ni vizuri kupendana, lakini kuko maprobleme mingi sana za kuguzia baada ya mapenzi. Shida iko nyingi sana kwenye nchi, jamii na vingine. Alafu ya muhimu sana niliona kugombanisha zile shida kuliko kufikiria sana mapenzi.
Na sijui hujawahi pata matatizo fulani, sababu tunajua government gisi inakuaga, ukiongea kweli waga watu wanakuwa wanakufuatilia nyuma nyuma, au wewe mwenyewe hujawahi ogopa tuseme?
Mbo matatizo haiwezi kosa, lakini hapana matatizo kama vile utaweza fikiria ya kufikia kiwango ya kufungwa wala vitu fulani fulani, hapana. Sababu wakati ninaimba na kuwaga najiatake ku problem, hapana kumutu. Na kuwaka napiganisha shida fulani yenye naona inasumbua watu, siendake kabisa niimbe nasema huyu mtu fulani mtu fulani, hapana. Ni watu ndio wataweza kamata nyimbo wanageuza jinsi wanajisikia, lakini binafsi niligombanisha kwanza problem, ndio inakuwaga hivyo.
Na unasema kama uko unajitakia kumutu na unajitakia kufe, lakini kuna nyimbo yako inaitwa Beton, sijui kama unakumbuka.
Hii ndio ni nyimbo hiyo kabisa.
Kwa president wetu anaitwa Fatshi Beton, sijui kama kwa ile
So naona namalizia hapa sasa, mimi najataka ku problem, lakini watu ndio wanafikiria ile. Hapo ni mafikiri yako. Wewe ukisema hivyo, ukifuatilia nyimbo naimba beto kama beto tu ya kawaida, nauliza naongea nyumba inaanguka, kama hii nyumba inaanguka sababu gani? Kuna kosoa mchanga, kuna kosoa cement au mabriki. Alafu na ni kama vile nauliza mtu kama vile vitu vinakosekana sababu tunaona nyumba inaanguka, utuambie tuvitafutishe mambo yaendelee. Lakini Ni haki yako kuwaza na siwezi katazia mtu kuwaza kawaida.
Na ulitosha nyimbo ambayo kidogo mimi mwenyewe bwana napiga nyimbo zako sana kwenye radio sana kabisa, sababu natumika kwenye ufundi pia na kipindi vile vile. Lakini niseme tu kwenye nyimbo yako hii mpya hiyo, kuna nafasi ambayo uliimbaga nikasema bwana Master B Shako anagusa kabisa. Tutavote bale bale, tutaishi vile vile. Sijui kama unakumbuka nyimbo yenyewe inaitwaje tena?
Hii nadhani kuna nyimbo mbili zina niliimba ndani vile, lakini hii niliachia hapa inaitwa Mudundo. Kuna Mudundo na mbele ya uchaguzi niliimba Bishimbo, politiko Bishimbo, yeah.
Shimbo. Hiyo. Na sijui wengine walikuwa wanasema bwana anakuwa ana prédire malheur, anakuwa na sijui hawazi kama vitu vinaweza changer. Sijui kwako unadhani kwamba nchi itakuja badilika siku moja?
Tunajua haiwezi kubadilika kama hatugombanishe. Unaona, Wakongomani wengi ni woga, tunajiogopa sisi wenyewe, tunaogopa haki yetu. Haki ya kila mtu ana uwezo ya kuitafuta, na nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Tuna uhuru ya kusema kitu ambayo haiendeki. Alafu kama nagombanishi naimba vile, ilikuwa mbele ya uchaguzi, ilikuwa lengo ilikuwa kuonesha watu tusichagule tena vitu kidogo kidogo, tusiishi kama vile tuliishi zamani, lakini ni kulalamika tu, mambo yalirudia vile vile na tuko vile vile na tunaishi vile vile.
Lakini inaweza kubadilika siku moja.
Ndiyo inaweza kubadilika kama batu banabadilika. Kubadilika ya nchi ni batu, alafu batu bakibadilisha akili, nasema tuna lengo ya kugombania nchi yetu ibadilike, nchi yenyewe itabadilika tu.
Master B Shako leo uko Bukavu, lakini tunajua kawaida unakuwa Goma. Watu wengine wanasema ulikuja kwa mambo ya studio na watu wengine wanasema ulikuja kwa mambo mengine. Sijui nini leo kimekuleta Bukavu. Naona pia umesafiri na familia pia.
Ndiyo nilikia Bukavu, nilikuwa kwenye mashindi ya Talent d'Or, tulikuwa na demi finale vendredi naisha hapa Kadutu, tulimaliza demi finale pale, na ndio ilikuwa kabisa lengo kabisa kabambi yangu kufika Bukavu.
Message kwa watu wa Bukavu ambao hawakutegemea kukuona ghafla hivi lakini wanakuona leo.
Bo kawaida kwanza hapa ni nyumbani, mi nadhani nafigaga mara mingi sifike kwenye media na nakuaga tu nikifanya nikikwia kwenye mambo yangu fulani, alafu nikimaliza napita narudia. Naendelea kufurahi tu, Bukavu ni nyumbani, waendelea kusupport kazi yangu, wanapenda kazi yangu, na kitu ya nguvu zaidi niliwaona wote kwenye mashindano hiyo, niliwafanyia kazi kama vile inavyowezekana, na mimi nawaza hakuna wa mbele, hakuna wa mbele, wenyewe wale wataamua tu.
Kabisa.
Yeah.
Ebene, Master B Shako, pia watu tulisikia kama umefungula studio Bukavu na Goma. Kwa sasa umeamua kuinvest kwenye studio.
Mimi sikufanya, nilifanya studio lab label, donc nilifanya studio moderne. Sikufa studio yangu ya sai haiko Sud Kivu, haiko Nord Kivu, haiko Province Orientale, haiko Maniema. Ni studio kubwa sana nilifanya pale Goma, na iko Goma ishaanza tumika. Ni studio audio video, na kuna nafasi ya wasanii ambao wageni akikuja, kuna nafasi ya kulala, kuna nafasi ya wasanii kupumzikia, kuna soda, vitu vingine vya wasanii. Na hiyo projet sio ya Goma tu, hapa tu kwanza miezi kidogo tunaendelea kutafutisha tafutisha mahali pazuri ambao tutafungula hiyo hiyo studio hapa Bukavu.
Asante. Kumalizia, hii ni swali kidogo ya uchokozi niseme. Master B Shako ashakuwa na mtoto sababu tulionaga mapicha Master B Shako ameoa.
Ndiyo niko na mtoto kabisa, anaitwa Melody Babutwa, ni fie kabisa wa kukomala. Ndio, na hapa kesho tutakuwa na mwingine tu. Yeah.
Tayari kabisa mashindano bwana.
Si unajua tena.
Master B Shako, message kwa mwisho sababu hapa tunakuwa tunamalizia kipindi hiki.
Nashukuru kwanza nyinyi wapasha habari, nashukuru Radio tu Svein, nashukuru watu wote wa Bukavu na mashabiki yangu wote kuendelea sana kusapoti mziki wangu. Kweli kabisa haiko jambo rahisi, lakini tunaendelea kugombanisha kila leo. Hapa niko nafanya album, na ile album nilipanga kuitosha vipande vipande, nyimbo tatu tatu. Nilitosha hapa nyimbo tatu, kuna Ambiancer, kuna Haleluya na Mudundo.
Ziko kwenye channel yetu ya YouTube. Waendelee kufuatilia nyimbo zangu na kujiabone kwenye chaîne yetu ili ipate inenepe, ikuwe na nguvu kabisa. Na hapa siku zijazo ndaachia zingine nyimbo tatu. Mimi nawaza hii mwaka itaisha kabisa na kuna enjoy kwa style zetu. Yeah.
Kabisa, unajua tunakuwa na bosi ambaye nadhani alikuona, nadhani nafasi ambayo ulikuwa ameniambia bwana Master B sasa bwana anasemaga kila avant journal piga Master B Shako. Piga sana. Sababu inabidi watu waelimike. Nikamwambia haina shida. Sababu radio tunakuwa radio ya changement de mentalité. Inaendana na nyimbo zako. Basi Master B Shako, tunakuwa tunamaliza kipindi ya siku ya leo. Tunakushukuru sana Radio Swen.
Na mimi nashukuru.
Naam, asante. Asante Fisto Akiba. Bwana alikuwa anatusaidia kwa njia nyingine ya ufundi. Asante.